Wacha tusogee kwenye neno la Mungu. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Naomba ufungue nami kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21. Ufunuo wa Yohana sura ya 21. Kuna mistari ndaisoma hapo kama mistari 10 na kitu hivi. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi kisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, anayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amina na kweli. Mstari wa 6, akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Na ukia ule mstari wa 23 mpaka 27. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni Mwanakondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyie machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Naomba nikusomee kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 2. Mathayo sura ya 3 mstari wa 2. Mathayo sura ya 3 mstari wa 2, Biblia inasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nitamalizia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 2 38 na Matendo ya Mitume sura ya 3 19. Matendo ya Mitume sura ya 2 38, Biblia inasema hivi: Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 3:19 anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimesoma maandiko mengi kidogo hapa, na maandiko yote haya yamebeba hoja moja, hoja inayofanana, lakini kianzia mwisho kurudi mwanzo. Kitabu ambacho nimekisoma cha mwisho cha Matendo ya Mitume, hichi kitabu kimeandikwa na mitume wenyewe, lakini Paulo mwishoni kidogo anakuja anaandika kuanzia sura ya 9 pale, anakutana Yesu anamfungua, anaandika naye. Lakini Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 8, hapo mwanzo pote utamkuta Petro, utamkuta Yohana wakiendelea kuhubiri habari za Yesu. Hawa Petro na Yohana ni wanafunzi waliokaa na Yesu, wamejifunza mikononi mwa Yesu, wanamfahamu Yesu vizuri. Wanapoendelea kuzungumza habari za Yesu, wanalo jambo moja ambalo hilo ndilo jambo analowaambia ulimwengu, hilo ndilo tangazo ambalo wanauambia ulimwengu. Tangazo lao ni moja tu, wanasema tubuni.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo tangazo, wanasema tubuni. Neno lao ni moja, wakisema tubuni maana yake wageuke. Toba tafsiri yake geuka, toka ulikokuwepo kwenye njia za uovu, geuka uelekee wema. Toba ni kugeuka, kuacha dhambi, kumwamini Yesu Kristo. Kwa watumishi wa Bwana hawa wamenukuu injili ya Yesu Kristo. Wakati Yesu ameanza kuhubiri, injili yake ya kwanza ilikuwa ni kuambia watu tubuni. Ilikuwa injili yake ya kwanza akiwaambia watu tubuni. Mtu mwingine anaitwa Yohana. Yohana kwenye nyika, nyikani kabisa, ambako hakuna watu, kwenye ile jangwa kule amekaa huko Yohana akila nzige na asali. Alikuwa na injili moja tu, anawaambia watu tubuni, anatangaza tubuni, anawaambia geukeni, anawaambia acheni dhambi, anawaambia rudieni kwa Bwana, mrudieni Bwana, geukeni kwa Bwana. Yohana alikuwa anahubiri, alihubiri sana Yohana akiwa jangwani. Watu walitoka miji na miji walimfuata kule jangwani, akawahubiria habari za Yesu. Alikuwa anawaambia tubuni. Huyu mtu kwa nini anasema tubuni? Ana maana yake. Wacha nikwambie mambo kadhaa. Haleluya. Kwenye neno tubuni kuna mambo kama tatu ambayo natamani yaseme leo. Jambo la kwanza ambalo waandishi wamesema, tubuni mpate ondoleo la dhambi. Neno la kwanza ambalo wamesema, tubuni mpate ondoleo la dhambi. Kumbe dhambi ziko ndani ya watu. Kitendo cha kutubu, zile dhambi zinaondolewa. Kitendo cha kugeuka, zile dhambi zinaondolewa. Wakati Petro na Yohana wakiwa pale kwenye ghorofa panaitwa Pentekoste, wakiwa hiyo siku ya Pentekoste wamefanya ibada, Roho Mtakatifu akashuka. Roho Mtakatifu aliposhuka, wamejaa watu Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha nyingine. Walipokuwa wananena juu pale ghorofani, watu wa mji wakashangaa. Walikuwepo mjini senta, masoko, watu wananunua vitu, wakashtuka, wakashangaa, mbona hawa watu wanasema lugha zetu? Mbona watu hawa wanaongea kabila letu, wanaongea kabila ambalo hawalijui, imekuwaje wanasema lugha hii? Wakaanza kuulizana. Ni kama hapa ningeanza kusema Kipare vizuri, ile mngeshangaa, mtumishi wa Bwana amekitoa wapi Kipare? Mimi najua machache tu. Washinda the Madira, urevedi, nini tena, nini ile tena, hizo hizo najua chache, amenifundisha fundisha mke wangu, chache nazijua, lakini sizijui zote. Ila wale watu wa Pentekoste walipojaa Roho Mtakatifu wakaanza kunena malugha ya watu, kabila za watu, wakauliza imekuwaje, imekuwaje wao wanaongea lugha zetu? Walipouliza, Petro akasimama akiwa amejaa Roho, akiwa jasiri, akasimama mbele za watu akawaambia tubuni. Kwa nini tutubu tena? Kwani kunena kwa lugha ni toba? Ndio, kwa sababu ndani anayeingia ni Yesu. Unapotubu dhambi inaondoka, Yesu anaingia. Akiingia ndani unanena kwa lugha nyingine tena. Akawaambia tubuni ili mpate ondoleo la dhambi. Kumbe dhambi zipo. Unaposikia duniani maovu yamekuwa makubwa, sasa hivi dunia nzima, Tanzania yote, viongozi wa dini wanasimama, jamani, wanaiombea Tanzania, wanasema wana Tanzania tumrudie Bwana, Watanzania tugeuke, Watanzania tuache dhambi, Watanzania turudi kwa Bwana. Kila mmoja anahubiri injili hiyo. Ukienda mitaani wanahubiri, ukienda masokoni wanahubiri, ukienda vichuoni wanahubiri ya kwamba maovu yamekuwa mengi, ndio maana mabaya yamekuwa sehemu yetu, ndio maana uharibifu umekuwa sehemu yetu. Ukienda nchi na nchi, watu wanahubiri toba, toba iletao ondoleo la dhambi. Hichi ndicho ambacho nahubiri ya kwamba toba inaondoa dhambi. Tusipotubu dhambi itabaki, tusipotubu tutaangamia. Anasema tubuni mpate ondoleo la dhambi. Hicho ndicho cha kwanza. Tunahubiri toba leo. Toba ni kugeuka, toba ni kuacha njia mbaya, toba ni kukataa ubaya. Hichi ndicho ambacho nahubiri leo, ya kwamba lazima utubu ili upate ondoleo la dhambi. Kuna mji mmoja unaitwa Azusa, ule mji kule Marekani ulikuwa mji maarufu sana, ulikuwa mji wa wauni walioshindikana, majambazi wanakimbilia ule mji. Sijajua hapa.
Ni mtaa gani maarufu kwa wauni? Sijafahamu, nyie mnafahamu. Huo mtaa ukipita usiku kaa vizuri, hiyo simu yako dakika moja haipo. Huo mtaa unaujua wewe. Hiyo kule kwetu Moshi kuna mtaa mmoja unaitwa Njoro na mwingine unaitwa Pasua. Ukisikia hiyo mitaa miwili Njoro na Pasua, usitembee ovyo ovyo. Ukitembea begi alipo na umuone aliyekuibia. Ukitembea simu haipo. Wakikupiga kabari usishangae. Hiyo mitaa ilikuwepo, ni maarufu. Hata kule Azuzu walikuwa ovu sana, wakitenda maovu. Siku moja mchungaji mmoja akawatembelea, akamwambia, nyie watu acheni dhambi, tubuni, Yesu anawaita. Wakacheka kwanza, akasema mchungaji amechanganyikiwa huyu, mchungaji hana akili huyu. Akamwambia tutubu sisi. Wakachukua sigara na mchungaji, hebu vuta kidogo basi, piga fegi kidogo mchungaji. Walikuwa na bia zao pale, wakamsogezea mchungaji, hebu mchungaji kunywa kidogo basi, uwe kama sisi. Wakati anaongea hivyo, anaendelea kuongea, wakafanya walioyafanya. Mchungaji akaondoka, akasema Roho Mtakatifu, kuna nini? Akamuuliza Roho Mtakatifu, imekuwaje leo imetokea hivi? Akasema Roho Mtakatifu, twende wote. Kesho akarudi tena. Alipofika pale akamwambia, sikilizeni ndugu zangu, niwaleteni mgeni. Wakiangalia yuko mchungaji peke yake. Mchungaji umechanganyikiwa siku hizi. Niwaleteni mgeni. Mgeni nani mchungaji? Mbona tumuone? Akaambia mgeni wa leo ni Roho Mtakatifu. Mgeni wa leo ni Roho Mtakatifu. Alipoambia mgeni wa leo ni Roho Mtakatifu, sikia kilichotokea. Yule mkubwa wa majambazi, yule mkubwa wa wahuni wote, maana magenge yako matatu manne pale, yule mkuu wa wahuni wote akaanza kulia. Jamani, mbona bosi analia tena? Wajua makamanda wale waliagi, wale majeshi waliokomaa kwenye uovu hawalii, lakini mkuu wa jeshi akaanza kulia, mkuu wa makamanda akaanza kulia. Wale wazazi, jamani, bosi analia. Ghafla na wao wakashikwa na machozi, wakaanza kulia. Mchungaji akasema asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Akawatangazia neema. Walipoamini wote waligeuzwa, wakasamehewa dhambi. Wakasema, mchungaji, sikilizeni, kazi ni moja tu, pigeni magoti. Yule mzee akasema, mzee, tunapiga magoti, huyo aliyetuletea mgeni leo ni watu tofauti. Wakapiga magoti wote. Walipopiga magoti wakapokea Roho Mtakatifu. Akasema, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Unajua baba wanavyoongea, Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ubabe. Wakatubu pale, dhambi zikafutwa kwao. Kesho asubuhi matangazo yakawa nchi nzima ya kwamba mchungaji aliyebadilisha wauni. Matangazo, mchungaji aliyebadilisha wauni, mchungaji aliyebadilisha wauni. Sio mchungaji, ni Roho wa Bwana aliyeshuka mahali pale akawageuza, akabadilisha maisha yao. Natamani leo Roho wa Bwana ashuke kwenye kijiji hichi, kwenye mitaa hiyo, watu waondolewe dhambi iliyokaa ndani yao kwa miaka mingi. Yesu ndiye ambaye anaondoa dhambi ndani ya watu. Tubuni mpate ondoleo la dhambi. Haleluya! Wale watu wakatubu, wakapokea msamaha wa dhambi. Jambo la pili anasema, ili nyakati za kuburudishwa zipate kuwako kwenu tena, ili nyakati za kuburudishwa zipate kuwapo tena kwenu. Anawaambia tubuni, nyakati za kuburudishwa ziwepo tena, nyakati za amani ziwepo tena, nyakati za furaha ziwepo tena. Maanake toba inaturejeshia nafasi, nyakati za furaha, nyakati za amani, nyakati za ushindi. Watu wakiwa wagumu, mauti ipo kwao, wakiwa wabishi, mauti ipo kwao, lakini toba inaleta furaha, inaleta amani, inaleta msamaha. Nakwambia leo tubu, leo tubu, acha dhambi. Leo tubu, Yesu anakuita leo tubu, nyakati za furaha zije kwako. Haleluya, haleluya. Katoto kako kazuri kakikosea leo, unakasubiria hivi, akatoto kataomba msamaha kweli? Hivi kataomba msamaha kweli? Akatoto unakasubiria tu, kwani wewe hujui kuomba msamaha? Hujui kuomba msamaha? Baba nisamehe, Nisamehe. Akitubu baadaye, mwanangu njoo, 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 usilie tena. Ndivyo tulivyo mikononi mwa Mungu. Tunapokosea Mungu anaweza kutuadhibu. Tunapokosea anaweza kutuchapa kabisa, anaweza kutuangamiza. Tunapoacha kukataa kuomba toba, dhambi inakuwepo ndani, mauti inakuwepo ndani, adhabu zinakuwepo ndani. Toba inaondoa mauti, toba inaondoa fimbo, toba inaondoa mateso, toba inaondoa vifo. Ukitubu Yesu anasamehe, anarejesha nyakati za furaha, nyakati za amani, nyakati za upendo, nyakati za ushindi. Haleluya! Angalia wanandoa ambao hawana furaha. Yaani ukitaka kumkamata baba mama huko hapa ni jambo moja tu, baba nisamehe. Baba si ndio eh? Akisema tu baba nisamehe, yaani mwanaume ameishiwa chochote. Yaani akisikia tu mama baba nisamehe, haongei tena. Yaani ametulia. Kwa hiyo umeamua kuomba msamaha. Baba nisamehe. Ndio umeamua eh. Ndio imeisha hivyo, hakuna kesi tena, hakuna ugomvi tena. Lakini mama akianza, utajua tutagombana au nijui vizuri wewe. Baba sema na mimi unijui vizuri sasa. Zitaanza ngumi hapo, wataanza kuraruana, wataanza kufumuana. Lakini mama, baba nisamehe, nimekosa, nisamehe, imeisha. Hakuna ugomvi, hakuna matukano. Ndivyo tulivyo mbele za Bwana. Tukitubu anatusamehe, tukitubu anasahau, tukitubu anaachia kabisa. Unapotubu kwa Bwana, Baba anakuambia njoo mwanangu, njoo mwanangu kipenzi, njoo nakupenda. Unajua nakupenda mwanangu, nakupenda sana, njoo, njoo, njoo. Mnunulieni kasoda huyu mwanangu, wataagiza soda, ametubu. Usipotubu iko mauti. Hakuna nyakati za kuburudishwa, hakuna nyakati za amani. Waangalia Sodoma na Gomora, walikuwa na kazi moja tu ya kutubu, lakini waligoma, walikataa, walijifanya wababe. Dunia ni ya kwao, hakuna chochote. Pumzi wanajinunulia, wanachota kwenye maji, kwenye bomba, wanachota kwenye visima, wanaenjoy maisha, wanazima wajisikia. Lakini kiliposhuka kiberiti kile toka mbinguni, wacha we Mungu fundi hashindwi. Kiberiti kimetoka mbinguni, wewe unacheza toka mbinguni, kiberiti, moto umewaka toka juu, unashuka pale tena, sema akawanyeshea mvua ya moto. Wewe umeona mvua ya moto wewe? Hujaiona mvua ya moto? Unajua mvua anazuiaga maji, anazuiaga moto, lakini Bwana akashusha mvua ya moto, wakafa wote, wakateketea wote. Kwa nini? Walikataa kutubu, walikataa kugeuka, walikataa kuacha uovu wao. Tunapobisha kuokoka, tunapobisha kugeuka, mauti inakaa mlangoni, mateso yanakaa mlangoni, kifo kinakaa mlangoni, kimesubiria hapa tu, kinakuua taratibu. Jambo la pili nimesema zipate kurudi nyakati za kuburudishwa. Kwenye Mathayo, Yesu Kristo mwenyewe aliyekuja duniani hakuwa na injili yoyote. Yesu angetuambia mtakuwa matajiri, lakini hakuanza na hiyo. Akaanza akawaambia, tubuni, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia, umekaribia. Jambo la tatu ambalo nakwambia ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Toba hii ambayo nakwambia leo ni kwa ajili ya huu ufalme, ni kwa ajili ya huu ufalme. Hakusema tubu tu, alikuwa anasema tubu, lakini nyuma yake kuna kajambo, kuna kampango. Mpango huu ni kukuandaa kwa ajili ya ufalme unaokuja. Anasema tubu hapa, maana utaingia hapa. Usipotubu hautaingia hapa. Kwa hiyo tubu ili uingie kwenye ufalme wa Mungu. Toba leo tunayokuambia ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ni kwa ajili ya ufalme ujao. Usipotubu ile mbingu utaisikia kwa jirani. Usipotubu hautaiona mbingu, hautaiona mbingu. Mungu si mdhalimu, dhalimu. Mungu ni wa haki, Mungu ni wa haki. Ile mbingu hatingii kwa rushwa, ile mbingu hatingii kwa fedha, ile mbingu hatingii kwa utajiri, wala sura nzuri, wala kazi, wala cheo. Tunaingia kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani, aliyeangikwa msalabani. Ukitubu leo Mbingu unaingia. Ukitubu leo, mbingu utaingia. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Anasema tubuni, ufalme umekaribia, ufalme umekaribia. Kulingana na Mathayo 24 na 25, dalili zote za huo ufalme kuja zimekwisha tokea, dalili zote zimetimia. Kuna kitabu nilikuwa nasoma cha wenzetu, wanasema kwenye kitabu chao ya kwamba ishara kubwa ya siku za mwisho ni ujio wa Yesu Kristo. Atarudi tena Yesu, atarudi tena Yesu. Vifo vimeshatokea, mauti zimetokea, ajali zimetokea, magomvi yametokea, watu kusalitana imetokea. Sasa hivi unasikia vita vya Irani na Israeli, Palestina na Israeli, matetemeko yameonekana ya kila namna. Anasema tubuni, hizo zote ni ishara za ujio wa Yesu Kristo wa mwana wa Mungu. Anakuja Yesu, anakuja Bwana, anakuja Masihi, anakuja Mfalme, anakuja Mungu aliye hai. Inasema kwamba kila jicho litamwona, kila jicho litamwona anaposhuka na jeshi la malaika, kila jicho litamwona. Waliozikwa watafufuliwa, wao watahukumiwa. Kila jicho litamwona Yesu anaposhuka toka mbinguni, akija na mawingu, akija na ujira. Anakuja Yesu, ndugu zangu, Yesu anakuja. Fanya upesi kutubu, fanya upesi kutubu. Yesu anakuja, anakuja na ujira, anakuja Yesu ya. Pigie Bwana Yesu makofi, mshangilie Bwana Yesu ya. Haleluya. Anasema tubuni. Kuna watu wamezubaa, wamekataa Injili, lakini ule ufalme wanaoingia ni waliovua mavazi yao, waliojiandaa, walio tayari, hao wataingia. Wacha niongee kwa habari ya Yohana. Yohana mtumishi wa Bwana aliyepelekwa kwenye pipa la mafuta ili auawe ya kufa. Mafuta aligoma, yalipogoma mafuta wakamchukua Yohana wakampeleka kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Patmo. Hicho kisiwa cha Patmo ni kisiwa chenye baridi kali sana, hakuna aliyeweza kustahimili. Wacha nikwambie, wanaoistahimili mateso ni wale waliona Roho wa Bwana, waliona Yesu Kristo. Yohana akiwa kwenye mateso, akiwa kwenye baridi kali, Roho wa Bwana anasema naye. Wacha niongee ambao Yohana alionyeshwa na Bwana. Haleluya. Ukianzia sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho ya Ufunuo wa Yohana, ile sura ya 22, Yohana tangu mwanzo anaanza kupata maono akiwa kwenye kisiwa chenye baridi kali, chenye mateso, anaanza kupata maono, anaonyesha mambo kadhaa. Ukianzia pale mwanzo sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, utaona kwa habari ya makanisa saba: kanisa la Efeso, Smirna, Laodikia na kadhalika. Ile sura ya pili mstari wa 5 alikuwa anawaambia watu watubu, maana kuna kitu wamekikosea, watubu. Alikuwa anawaambia. Akaendelea tena, ukianza sura ya 4 na kuendelea, utaona kwa habari ya mbingu mpya. Anaendelea tena pale katikati wako malaika wanaohusika kwenye hukumu mbalimbali. Akarukia 21, hapa ndipo niliposoma leo, ile sura ya 21, Yohana anatuonesha jambo jipya. Hebu mwambie mwenzako jambo jipya. Jambo hili kila mtu anashangaa. Sijui umeshangaa kama mimi. Jambo gani jipya? Anashangaa Yohana anapoonyeshwa jambo jipya, anaambiwa nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo swali ikawa gumu juu ya watu, mbingu mpya ikoje na nchi mpya ikoje? Aliyeiona ni Yohana, alioneshwa rohoni, akaona YERUSALEMU MPYA. Kumbe iko YERUSALEMU MPYA iliyoandaliwa na Bwana, anaiona inashuka. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 21 yote utaona pale hiyo YERUSALEMU MPYA inaelezewa jinsi ilivyo, inapewa sifa zake, upana wake kwenda Juu milango ipo 12, madirisha yanaonekana. Yohana anaiona YERUSALEMU MPYA, anatuandikia sisi leo kwa habari ya YERUSALEMU MPYA, alafu anatupa siri, anasema ile YERUSALEMU MPYA sio wote ambao wanaingiaga, sio wote ambao wataingia, sio wote ambao wako hapo, bali ni wale ambao wamemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hicho ndicho ambacho Yohana anawaambia watu. Leo nazungumza habari za YERUSALEMU MPYA. Wacha nikuelezee hapa, naomba nikurudishe tena kwenye Ufunuo wa Yohana 22 nikuoneshe mambo kadhaa, jambo ambalo hata wewe utashangaa imekuwaje, imekuwaje. Haleluya! Naomba usome na mimi sura ya 3, sura ya 21 mstari wa 3. Sema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kumbe na mimi nipo, na mimi nipo jamani. Hebu muulize mwenzako, nawe upo eti? Na sisi tupo wote. Anasema ni pamoja maskani yale. Aliyekaa kwenye kiti cha enzi anasema yale maskani sio yeye peke yake, sio na malaika, sio na wenye uhai wanne, sio na wazee 24, pamoja na wanadamu, na wenyewe wanaruhusiwa kuingia kwenye hayo maskani. Na kukaribisha leo kwenye haya maskani tuingie, kwenye haya maskani tuingie, haya maskani tuingie jamani, haya maskani tumeandaliwa wote, wote tumeandaliwa. Alafu mwandaaji ni nani? Unamjua mwandaaji wewe? Unamfahamu mwandaaji? Yohana sura ya 14 ukianza na mstari wa kwanza, Yesu anaongea na makutano, anaongea na wanafunzi wake. Kitabu cha Yohana 14, Yohana 15 na Yohana 16. Yesu alikuwa analiaga kanisa, anawaaga wanafunzi wake. Wakati anawaaga, kuna mambo akawaambia. Ile 14 anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi, maana naenda kuandalia makao, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kuna mtu mmoja anaitwa Kiherehere, jina lake ni Tomaso, akamwambia Bwana, twaijuaje njia? Mbona hatujui hiyo njia ni ipo? Yule mzee sasa, mimi ndimi njia ya kwenda uzima, lakini anasema ninaenda kuandalia makao. Kwa hiyo nimefungua password, nimefungua simu ya mtu leo, nimefungua password ya mtu. Kumbe makao yameandaliwa na Yesu. Kwa hiyo bila Yesu hivi unaweza kunikaribisha kwenye nyumba yako? Au okay, nikukaribisha hapa, karibu nyumbani. Mi sio pangu hapa, siwezi kukaribisha hapa, sio kwetu, siwezi kukaribisha. Ningewaambia ndugu zangu, karibuni Mbeya, wasema huyu kweli anaelewa Mbeya. Karibuni kule Moshi, sehemu moja, chuo kikuu cha Mwenge pale utanikuta, huyu anajua kwao, lakini siwezi kukaribisha mahali ambapo sipajui. Ila Yesu anasema nimekwenda kuandalia makao, nitawakaribisha kwangu, ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Kumbe alipo Yesu na sisi tutakuwepo. Nisikie kelele za shangwe, nisikie vigelegele, nisikie nderemo za Bwana ya kwamba alipo Yesu na sisi tutakuwepo. Hiyo ndio tumaini langu. Haleluya! Mwambie mwenzako, ninalo tumaini,
Ninalo tumaini,
ninalo tumaini ya kwamba yako makao mbinguni, ya kwamba iko nyumba yangu mbinguni, yako mahali pa mimi kuketi papo.
ninalo tumaini.
Ninalo tumaini kanisa la Bwana, ninalo tumaini wa Tanzania, ninalo tumaini baada ya kazi, ninayo safari ya mbinguni, ninao mkao tena, ninayo nyumba tena, yako makazi ameenda kuniandalia Yesu. Haleluya, haleluya! Yameandaliwa makao, anasema nimeenda kuandalia. Wakati Yohana anasoma alikuwa ananukuu habari hizo, anasema nimeenda kuandalia maskani, maskani yake pamoja nao watakuwa watu wake.
Naomba nirukie mstari wa 6. Akaniambia imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima. Yeye ashindaye atayarithi haya. Yeye ashindaye atayarithi haya. Mambo gani? Makao. Kitabu cha Warumi sura ya 8 ukianza 31 na 32 inasema yeye ambaye ametupa mwanaye wa pekee ataachaje kutukirimia na mambo yote pamoja na yeye? Ataachaje kutukirimia na mambo yote pamoja na yeye? Zaburi anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ni mali ya Bwana. Yesu ametuandalia makao. Hayo makao ni mimi na wewe. Tutarithishwa na Bwana, tutaketi na Bwana, tutakula na Bwana. Atatufuta machozi, atatufuta machozi kwenye ile mbingu mpya, ile nchi mpya, Yerusalemu mpya. Tukifika pale ni waheshimiwa, ni waheshimiwa. Marehemu Mwansasu anasema watatupigia saruti, watatupigia saruti wakisema poleni na kazi ya ulimwengu, watatupigia saruti. Tukifika pale sisi ni waheshimiwa. Na mwalika mtu mmoja leo naye awe mheshimiwa kwa Bwana. Yesu anakuita, anasema toba, anasema toba, anasema toba, ili ile siku ukakae nayo mbinguni. Haleluya. Lazaro amekaa kwenye kifua, sijui alikuwa anapiga mrusi sile, maji yapo pale, anakunywa anavyojisikia, vitu vipo pale, hana shida tena, hana mawazo tena. Wacha duniani tuchapike, duniani tutafuta kama simba. Yasema shetani ameshushwa apate kuwapepeta watu, yupo kama simba ungurumaye, anajaribu kutuzuia tusiende mbingu, anajaribu kutuzuia tusiende mbingu. Na mimi ninapotembea na kung'uta dhambi, ninapotembea na kung'uta dhambi, na kung'uta kiburi, na kung'uta uovu, na kung'uta dhambi. Kaa mbali na mimi. Nikitembea dhambi ikimbie mbele yangu, nikikanyaga mguu mwingine dhambi ondoka mbele yangu, nikipiga hatua dhambi ondoka mbele yangu. Kwa nini napiga hatua kuipunguza dhambi? Lengo langu nifike kule, lengo langu nifike kwa Baba, lengo langu nimuone Yesu. Tutamuona Yesu jamani, tutamuona Yesu, tutamuona aliyeangikwa msalabani, tutamuona aliyeteswa, tutaona mikono yake iliyokuwa na misumari, tutaona miguu yake, tutamuona Yesu, tutamuona Yesu aliye hai. Haleluya! Tutamuona, tutawaona akina Elia, tutawaona wenye imani walioshinda vita ya dunia, walioshinda ulimwengu, tutawaona. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 kinaitwa kitabu cha wazee wa imani. Waebrania 11, kitabu cha wenye imani. Ukisoma Waebrania 11 kuna sehemu inasema wale watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, wale watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, walipoingizwa kwenye moto wakawaambia tupelekeni, lakini atamwacha Yesu. Walipotishiwa tanuru wakamwambia mfalme, yale majabari ya vita, makamanda wa Bwana walioshiba Yesu, waliompokea Yesu. Danieli sura ya 3 ule mstari wa 16, wakati mfalme anapeleleza anawaambia, hebu mwambieni mkataane Yesu. Danieli na wenzake Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema, mfalme sikia, hatuna haja ya kukujibu juu ya jambo hili. Mungu tuliye naye tunamjua atatuokoa na ile tanuru iwakayo moto. Tunamjua tuliye naye, tunamjua Yesu, tunamjua tuliye naye. Ile siku atatulaki, atatukumbatia, atasema njoo, atatukumbatia, atatufuta machozi. Ile siku ya Bwana Yesu yupo. Natamani uelewe habari.
Hisi ya kwamba Yesu yuaja, ile mbingu ipo, tutafutwa na Yesu machozi. Nikwambie mama, usife moyo, ikimbie tu dhambi, ikatae dhambi. Ikija mchana ikataa, ikija usiku ikataa, ikija asubuhi ikataa. Tubu kila inapoitwa leo. Ukiona harufu ya dhambi inanukia, omba toba haraka, omba toba haraka. Ukiona harufu ya uovu inakukimbilia, kimbia hiyo dhambi, omba toba haraka. Wakati Yusufu anaiona dhambi hiyo hapo, akasema, Bwana umenipa miguu, kwa nini nife hapa? Alikimbia Yusufu, alikimbia, alikimbia, alikataa dhambi. Kataa dhambi peupe, usifiche dhambi. Kataa dhambi peupe, ikatae dhambi peupe. Ukiona tamaa ikatae haraka, ukiona hasira ikatae haraka, ukiona roho ya uchungu ikatae haraka, kwa sababu usipotubu itakuingiza jehanamu, itakupeleka jehanamu. Ikatae haraka. Haleluya, haleluya. Sasa nisome hii eneo hapa, utanielewa vizuri. Hapa kuna jambo ameandika Yohana. Wakati nasoma nikasema, Yohana, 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 inawezekanaje mambo haya? Ule mstari wa 8, sikia, anasema bali waoga. Nikajiuliza, kumbe waoga na wenyewe mbingu haipo. Sikia ndugu yangu, unaogopa panya, unaogopa kuokoka. Kuna watu wanatuonea aibu, wanaogopa kuokoka. Yesu anasema ile siku na mimi nitakuonea aibu, nitasema sikujui. Unaionea aibu dunia, unawaonea wahubiri hao ambao ni wadogo wadogo tu, hawana mapembe, lakini ile siku atasema sikujui, ukatupwa kwenye ziwa la moto. Usimwonee aibu Yesu aliye hai, usimwogope Yesu, usiogope kutubu. Tubu peupe, tubu peupe, ili Yesu ile siku asikuonee aibu. Tubu haraka. Anasema bali waoga wanaogopa habari za Yesu. Kuna watu wanaogopa mateso haya, wanaogopa utumwa wa Injili. Usimwone aibu Yesu, usimwone ile siku atakuonea aibu. Anasema bali waoga na wasioamini. Mwambie mwenzako wasioamini, mwambie tena wasioamini. Anasema waoga na wasioamini. Wasioamini nini? Sio wasioamini sheria, sio wasioamini torati, sio wasioamini vyakula fulani, sio wasioamini kabila fulani, sio wasioamini lugha fulani, wasiomwamini Yesu Kristo ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao wasioamini, hao wasioamini waliomkataa Yesu. Ukimkataa leo, atakukataa ile siku. Lile geti utaliona kwa mbali likiwa linametameta, ni dhahabu tupu, linapendeza. Madini yaliyojengea ile jengo hayaeleweki, yanaitwa yaspi na akiki, sijui yako nchi gani, lakini ile jengo linapendeza. Kwa sababu hujamwamini Yesu, utaliona kwa mbali kama yule tajiri analiangalia hivi, anatamani aende hawezi, anatamani aingie hawezi. Anasema wasioamini wao hawataiona mbingu, hawataingia ule mji. Watasema jamani, tufungulieni, tumekaa pale na Bwana. Mlango umefungwa, saa imekwisha, majira yamekwisha. Walikuja kina Vumilia, hamkuwasikia. Walikuja mchungaji Mwenda, haukumsikia. Alikuja mchungaji Elieza Msemo, haukumsikia. Hakuwasikia hao wote. Hata nimshushe Musa hapa, hamtamsikia. Biblia inasema ya kwamba saa ya wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Usipotubu leo utakwenda jehanamu. Saa ya wokovu ni sasa. Haya ndio majira ya kumchagua Yesu, ya kumpokea Yesu. Saa ipo, saa ni sasa. Tunapohubiri ni leo. Njoo kwa Yesu ya kimbilia kwa Yesu. Saa ya wokovu ni Sasa ile siku hautajulikana kama umemkana Yesu, watakuona tu unateseka. Anasema wasioamini, wasioamini. Unaelewa kigezo hicho? Wasio, sio wenye dini, sio wenye vyeo, wasioamini, wasioamini. Yeyote aaminie ufalme wa Mungu ni wake. Yeyote aaminie ile mbingu ataiendea. Yesu alisema hivi, tubuni na kuiamini Injili. Kwa mnapohubiri leo, mwombaji amesema kwamba kulingana na Warumi sura ya kwanza 16, Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu wa kila mtu aaminie na kubatizwa ataokoka. Jambo la kwanza leo ni wewe kumwamini Yesu. Tunaamini kazi gani? Kwa nini ni mwamini Yesu? Kwa nini mwamini Yesu? Kwani yeye nani? Huyu Yesu ni nani jamani? Huyu Yesu anahubiri ni nani ni mwamini? Huyu ndiye ambaye aliyekufa peke yake kwa ajili ya dhambi zako. Peke yake, hayuko hata mmoja. Wakati mbingu zinatafuta kuonekana hata mmoja. Yohana huyu huyu kwenye Ufunuo anasema kuonekana hata mmoja. Wakukifungua kile kitabu na kuzivunja mihuri zake hakuonekana. Anatokea malaika mmoja, mzee mmoja mwenye uhai, anamwambia Yohana, sikia, usilie, tazama yupo Simba wa Yuda wa kabila la Yuda aliyechinjwa kwa damu yake akanunulia Mungu watu wa kila kabila. Tunasema mwamini Yesu, maana ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako. Mwamini Yesu, maana ndiye mwenye tiketi ya kuingia ule mji, ya kuingia ile mbingu mpya, Yerusalemu mpya iliyokwisha andaliwa. Mwamini Yesu leo ili uingie mbinguni. Mwamini Yesu. Amini. Anaendelea anasema wachukizao na wauaji, wachukizao na wauaji. Wachukizaji wapo hapa kweli? Hapa hakuna. Wachukizao na wauaji. Kuna watu wanakera, wanajua kuchukiza watu, hao na wenye mbingu hawana. Kama ni kifungo unafunguliwa leo. Yaani umezoea kwenye kanisa ni kigombanishi, kwenye mtaa ni kigombanishi, kila sehemu unaitwa kirusi. Huyu ametokea kirusi hicho, huyu ametokea shida hii, huyu ametokea tatizo hili, ametokea wapi naye? Bora asinge kuwepo. Kama hiyo roho iko ndani yako, hauna jehanamu mpendwa. Utasikia kwa jirani kama unapenda kuchukiza chukiza, mbingu huna, hauna mbingu. Utaisikia tu, huna mbingu. Acha kuwa mtu wa makwazo, unachukiza kila wakati, utaikosa mbingu. Tujitunze, tubuni. Ukiona roho ya kuchukia chukia ipo, tubu. Wewe unachukiza watu, tubu, ni dhambi hiyo, itakunyima mbingu. Tubu haraka. Kuna watu wanachukiza, waona jambo la kawaida. Nimewakomesha, ni kweli umewakomesha, na wewe utakong'otwa na Bwana, utakomeshwa na Bwana. Tubu, acha dhambi hiyo, tubu upesi. Acha uuaji. Anasema wauaji hawataiona ile mbingu. Kuna watu wanapenda kuua, kazi yao ni kuua tu. Roho ya shetani imekaa, wanaua kila jambo, maendeleo wanaua, ndoa za watu wameua, familia za watu wameua, nyumba za watu wameua, makanisa wanaua. Utaenda jehanamu ndugu yangu, tubu upesi. Nimesema ukiona dhambi hata kwenye shati ondoa. Yesu anawaambia jicho likikosesha ng'oa, bora uingie mbinguni chongo kuliko ukaikumbatia dhambi. Ng'oa upesi, acha itoe, itoe. Ukisikia kwenye viatu toa, kwenye nywele toa, kwenye miguu toa. Ukivunjika mguu ni bora ukaingia kilema, lakini uione ile mbingu, uione ile mbingu. Toa vyote ambavyo vinakutenga na ufalme, tupilie mbali vyote. Yesu ameuza vyote ulivyo navyo kwa sababu ya kuingia ufalme wa Mungu. Ukikiona kwa mtoto kiondoe haraka, ukikiona nyumbani ondoa haraka. Imekaa roho ya hasira hasira, ondoeni haraka. Imekaa ugomvi, ondoeni haraka. Usije ukakosa ile mbingu. Mwambie mwenzako usije ukakosa ile mbingu, rafiki yangu. Mwambie tena usije ukaikosa.
YERUSALEMU MPYA imeandaliwa vizuri na Yesu. Usije kosa ile mbingu. Kataa uovu, kimbia dhambi, tubu haraka, tubu upesi. Mimi kuna wakati hapa imeandika hata waongo, anasema na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kuna ziwa linawaka moto, lipo hilo ziwa limeandaliwa tayari. Anasema na waongo. Mimi nikiongea kazi nafundisha, nikiongea uongo sasa, Bwana Yesu nisamee hapa hapa, sibaki nayo dhambi. Kuna watu wanasema kuna uongo wenye faida. Hakuna uongo wenye faida. Waongo wote ni ziwa la moto. Usikubali uongo kutese, usikubali utembee na uongo, kimbia uongo. Kuna watu wanajifurahisha. Mwanafunzi mmoja anasema, mwalimu, kwani nikiongea uongo nikapata maksi si ni faida huo mwalimu? Sasa mwalimu, nikose maksi hivi? Nikasema utaenda jehanamu. Utaenda jehanamu na uongo. Unapata maksi ndio, umemwambia mwalimu nilikuwa naumwa na haumwi, utaenda jehanamu. Umedanganya kwa mchungaji, hali yangu sio nzuri, naomba leo nisije kanisani, unaenda jehanamu. Siku moja nikamwambia mchungaji wangu, baba, naomba nisitoe fungu la 10 mwezi huu, hali yangu sio ngumu, sio nzuri sana. Mchungaji wa watu akasema tu, pole mwanangu, utatoa wakati mwingine. Alinisaidia kwa pale, lakini moyo uliteseka, moyo ulipata majuto, moyo uliumia. Nimeongea kwa mchungaji, lakini mbona ningeweza kutoa? Anasema Paulo, nini kitutenge na ufalme ule? Nini kitutenge na upendo wa Kristo? Nini kitutenge? Chochote kisikutenge na ile mbingu iliyoandaliwa, kisikutenge chochote, kisikutenge. Kama ni mke, tengeneza maisha yako na Bwana. Usimwangalie mtu ukasema unaenda naye mbinguni. Hapana, ule mcha tuingi pea pea, ule mcha tuingi mme na mke. Kuna watu walimuuliza Yesu akasema, huyo mwanamke alikuwa na mume wake, mume alipokufa kaka mtu akaoa, mdogo mtu akaoa. Baada ya mdogo mtu kuoa naye akafa, akaoa mwingine. Baada ya huo wote saba wakaoa. Wakamuuliza Yesu, hivi kule mbinguni sasa atakuwa mke wa nani? Tusaidiane majibu.
Hakuna kuoa.
Jibu la Yesu ni kwamba kule mbinguni hakuna kuoa. Kule hatufungagi ndoa jamani, hakuna ndoa kule. Sisi ni bibi harusi tunaomtazamia mume wetu aje kutuchukua, aliyetuokoa. Anasema jiwekeni tayari kama Yerusalemu ilivyoandaliwa, umepambwa vizuri, anaitwa bibi harusi Yerusalemu. Hata sisi kanisa ni bibi harusi wa Bwana, wa mwana kondoo. Tujiweke tayari, tukatae dhambi. Mbinguni hakuna ndoa, hataenda mume na mke, hataenda baba na watoto wake, hakuna hicho kibanda kwao. Kule mbinguni hakusema eti hapa ukoo wa Msongole utakaa hapa, hapa ukoo wa Msemo utakaa hapa, hapa ukoo wa Mroso utakaa hapa. Hakuna kule mbinguni koo, hakuna. Walioenda kule ni watakatifu, walioenda kule ni waliomwamini Yesu, wanaoingia kule ni waliosamehewa dhambi, waliokataa dhambi peupe ndio wanaoingia mbingu ile. Sio kila mtu ataingia, waliojiandaa tayari. Naomba nimalizie, tunamalizia, tunaomba. Ule mstari wa 23 mpaka wa 27 anasema hivi, na ile milango 12, no, 23, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangazia, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana-kondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake, na milango yake haitafungwa. Mwambie mwenzako haitafungwa kamwe. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Mbinguni hakuna giza jamani, hakuna giza, hakuna giza.
26 anasema nao wataleta utukufu, nao wataleta utukufu na heshima na mataifa ya mataifa ndani yake. Mstari wa 27, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo ya uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Wanaoingia ni wale walioandikwa, sio kila mtu. Walioandikwa, anasema hakitaingia chochote kilicho kinyonge chenye dhambi, hakitaingia mbinguni, hakitaingia chochote, bali ni wale walioandikwa. Tukifika pale majina yataitwa. Vumilia Samson, no baba mkubwa. Nikaitika kwa heshima, akaniambia nenda kwenye uzima milele. Ingia hapa mwanangu, kazi yako niliona, umethibitika. Ingia hapa. Litenda jina mwingine, wewe njoo. Baba mimi hapa, wewe ulitenda uovu, nenda kule. Majina yanaandikwa, malaika wa Mungu wapo duniani wakiandika majina, wakiandika matendo ya watu, wakiandika maisha ya watu, zitadisplayiwa kule mbinguni, kila mmoja atajiona mwenyewe. Ile mbingu hakiingii kinyonge kabisa, hakiingii kinyonge ndugu zangu. Hawaingii waliomkana Yesu, hawaingii wabaya, hawaingii wazinzi, hawaingii wasengenyaji, hawaingii waizi, hawaingii wauaji, hawaingii waongo. Wanaingia watakatifu waliomwamini Yesu, walioikana dhambi, walioikataa dhambi, walioikimbia dhambi. Na kusudi leo mwamini Yesu aliye hai, mwamini Yesu aliye hai, huyo ndio uzima wako. Mwamini Yesu aliye hai, ndiye aliyeandaa makao. Ukimwamini leo Yesu, tutakwenda pamoja kwenye ile mbingu mpya, nchi mpya, Yerusalemu mpya iliyoandaliwa. Naomba usimame, naomba usimame. Mbingu mpya ipo. Haleluya. Mbingu mpya ipo, nchi mpya ipo. Leo tunahubiri tubu, leo tunahubiri tubu, tubu. Usifiche dhambi, itakuwa. Usifiche dhambi, itakupeleka jehanamu. Usifiche dhambi, itakuwa. Wako wengi, nimefundisha chuoni, nakutana na binti ananiambia, mtumishi, umezini? Anasema nimezini. Umezini ndio. Nani anajua? Wazazi hawajui, lakini chuo ni mzinzi. Amekwisha toa mimba na ameficha dhambi hiyo. Ardhi inalia kwa ajili yake. Ardhi itamhukumu ile siku. Mapagala atawahukumu watu, gesti itawahukumu watu, vitanda vitawahukumu watu, vitawatapika ile siku, vitawakataa ile siku. Tubu. Leo tumehubiri toba. Kama unatamani kutengeneza na Bwana siku ya leo, njoo hapa mbele. Inawezekana uko hapa ndio unaingia kanisani, lakini ndani yako unajua kuna dhambi na kutafuna, kuna dhambi na kutesa. Akirudi Yesu sasa hivi mbingu huna, akija sasa hauna mbingu. Anasema nakuja upesi, narudi upesi, narudi upesi. Naomba sogea mbele tu hapo tupate wimbo.
Narudi,
Naomba kanisa tuinue mikono. Kama unaweza kuja mbele, usiogope.
narudi
Kuna watu na vifungo wamevikaza. Nimehubiri neno la uzima wa milele.
ba
Leo nitaondoka, nitabaki na wachungaji na maaskofu hao. Kama haujatubu jehanamu ipo.
sasa unikaribishe sana.
Kama unamwamini Yesu, uko tayari kumwamini Yesu leo, njoo. Kama una dhambi na kutafuna, njoo, usifiche. Nimehubiri hapa ile siku atakukataa, atakukataa, atasema sikujui.
Narudi, narudi
Ila mikono yetu.
kutoka mbali. Sasa
Naomba sogea mbele sasa wote, sogea mbele.
Kutoka mbali, sasa unikaribishe,
Sogea mbele mahali ulipo, sogea mbele, sogea hapa. Naomba sogea kanisa la Bwana. Naomba sogea hapa. Naomba sogea ule kule nyuma kabisa, sogea.
unikaribishe Bwana,
Shana na maka. Ikarabosata. Sogea mbele wote.
Bwana, ninarudi,
Leo tutengeneze na Bwana aliye hai. Shamba makata mabadadi. Sana na mama katarapo.
ninarudi kwako, nipokee Bwana, nipokee
Sana ya baba kerebosa. Sana na mama. Usiogope, sogea mbele, njoo tuombe. Sogea mbele, njoo tuombe. Tulie.
sasa, unikaribishe,
Unaweza kufunga macho yako.
unikaribishe, unikaribishe Bwana Yesu, Bwana wangu Yesu,
Sana na mama makaya. Baba, Tanzania tunarudi. Baba, tunarudi kwako. Baba, tunarudi.
Bwana Yesu,
Tunajua mbingu mpya imeandaliwa. Yerusalemu imeandaliwa. Hatutamani kuikosa. Hatutamani kuikosa. Sana na mama mama. Iraka ya bosaka. Sana inua mikono yako juu. Ishara ya maombolezo, ishara ya kusherehekea. Shebaba. Baba, tunarudi. Baba, tunarudi. Mwambie Bwana Yesu, naomba nisamehe. Mimi na moyo wako mbele za Bwana kuomba toba. Mimi na moyo wako mbele za Bwana kuomba toba. Mbingu ipo ndugu zangu. Kama dhambi na kutesa ikatae. Kama dhambi na kutesa ikatae. Usimwone Yesu aibu. Walimwonea aibu hivyo hivyo. Walipokuwa maarufu walimwonea aibu. Waliogopa kutubu. Lakini siku ile Yesu aliwaambia dhahiri siwajui. Aliwaambia siwatambui. Aliwaambia siwajui. Omba toba kwa Bwana. Omba toba kwa Bwana. Omba toba kwa Bwana. Usifiche dhambi. Usijifiche. Usijifiche. Unajua nini kinatesa moyo? Unajua nini kinatesa maisha yako? Unajua nini kinakuwa kinakutafuna taratibu? Sema, ee Bwana Yesu, ninatubu leo, ninatubu leo, ninatubu leo, ninatubu leo. Ee Yesu, nisaidie kuiacha hii dhambi. Ee Yesu, nitenge mbali na kila uovu. Ninatubu, nisamehe, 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 nisamehe.
Samehe, samehe, nisamehe, nisamehe.
Ee Yesu, nakuhitaji tena, nakuhitaji tena.
Ee Yesu, nakuhitaji tena, nakuhitaji tena.
Nisamehe leo, nitakase Yesu, niondolee dhambi, niondolee uovu huu, niondolee makosa haya, niondolee Bwana, niondolee Bwana, naomba unioshe.
Nisamehe leo, nitakase Yesu, niondolee dhambi, niondolee uovu, niondolee makosa, niondolee Bwana, niondolee Bwana. Naomba unioshe, siko tayari kuikosa mbingu, siko tayari.
Siko tayari kuikosa mbingu, siko tayari. Ee Yesu, nisamehe, nichunguze, nichunguze kama iko dhambi, ondoa Yesu, ondoa Yesu, ondoa Yesu, ondoa Yesu, nisamehe, nisamehe kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, nisamehe, nichunguze, nichunguze kama iko dhambi, ondoa Yesu, ondoa Yesu, ondoa Yesu, ondoa Yesu, nisamehe, nisamehe kwa jina la Yesu.
Wakati ulipo hapo hapo, naomba tukaombe kwa habari ya Tanzania. Naomba tuombe toba ya nchi. Naomba omba toba juu ya nchi. Leo ni tarehe 29. Ni siku ya pili ya kampeni, 29, 30, 30. Ni siku ya tatu ya kampeni. Hatujui mambo gani yanatendeka. Taarifa juu ya nchi yetu ziko nyingi, mambo mbalimbali tumeyasikia. Hapa imetajwa watu mbalimbali ambao mbingu ile hawataiona. Wako watu juu ya nchi iko Tanzania ambao Mungu ametupa. Naomba.
Kila mmoja aliye mbele za Bwana kwa habari ya Tanzania. Tanzania isipotubu, wachungaji tuchukue maiki, naomba tusogee hapa, naomba tusogee hapa, watumishi wa Bwana, ili tuombe toba kwa habari ya Tanzania, ili tuombe toba kwa habari ya Tanzania. Wamama lieni kwa habari ya Tanzania, msinyamaze mama, msinyamaze mama, omba toba juu ya nchi yako.
Yesu, haleluya Bwana.
Mambo yanatendeka kwa habari ya nchi yako, mauaji huko, uadui, mimba zimemwagwa juu ya Tanzania, watu wameuawa juu ya Tanzania.
Bwana Yesu, tunatubu kwa ajili yetu na vizazi vyetu. Tunatubu Bwana kwa ajili ya kanisa, tunatubu Bwana kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya viongozi katika nchi yetu ya Tanzania, kwa ajili ya rais, kwa ajili ya makamu rais, kwa ajili ya mawaziri, kwa ajili ya bunge, kwa ajili ya mahakama.
Omba toba, omba toba, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Ombea rehema viongozi, ombea rehema wanasiasa, ombea rehema wagombea, ombea rehema wabunge, omba toba juu ya ardhi ya Tanzania. Baba tunatobo, Baba tunatobo, Baba tunatobo katika jina la Yesu.
Tunatubu Bwana juu ya nchi ya Tanzania. Baba, uturehemu, tumekutenda dhambi Bwana, tumetenda uovu Bwana, mauaji yamefanyika katika nchi yetu ya Bwana, damu zisizo na hatia zimemwagika e Bwana.
Samehe Tanzania, samehe Tanzania, samehe Tanzania, samehe Tanzania. Baba tunatobo, Baba tunatobo.
Tunatubu e Bwana, tunatubu e Bwana, tunatubu e Bwana, tusamehe Bwana, samehe nchi yetu Bwana, tunatubu Yesu, tunatubu Bwana kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
Kila mmoja lia, kila mmoja omba, kila mmoja omba, kila mmoja omba. Ukiwaona vijana, ukiwaona mabinti, ukiwaona mama, ukiwaona baba, omba toba, omba toba.
Mungu wetu, tunatubu.
Baba samehe, samehe Tanzania, samehe Tanzania, samehe Tanzania, samehe Tanzania, samehe Tanzania.
Watu wetu wamekuwa na roho za uchungu, tumekuwa na roho ya uuaji, tumeua ndugu zetu, tumefanya maovu, ndugu zetu e Bwana wametekwa, wengine wanafungwa katika magereza, wengine wanashtakiwa bila hatia ya Bwana.
Haki ilipoondoshwa, hasira yako Bwana isije kushuka. Baba tunatobo, Baba tunatobo, Baba tunatobo. Naomba toba Bwana kwa habari ya rushwa juu ya anga, juu ya ardhi, juu ya mipaka ya Tanzania, zile damu ambazo zinalia zinadai kisasi.
Bwana, kwa ajili ya mahakama tunatubu Bwana, kwa ajili ya nchi ya Tanzania tusamehe Bwana. Baba, turehemu Bwana, damu imemwagika katika nchi yetu Bwana, tunatubu.
E Bwana samehe, e Bwana samehe, e Bwana samehe, e Bwana samehe.
Matambiko yamefanyika, ushirikina umefanyika, ibada ya sanamu zimefanyika katika nchi ya Tanzania.
Takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana.
Tunatubu Bwana, tunaomba msamaha Bwana, tunaomba toba Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Tumeona matendo ya mauti yakitendeka, tumeona uovu, tumeona uovu ukitendeka.
Samehe Bwana, samehe Yesu, samehe Yesu, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, ponya nchi yetu Bwana, maana neno lako linasema ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watakaponyenyekea, watakapotubu na kuziacha njia zao mbaya, Mungu utakaposikia mbinguni na kuiponya nchi yao.
Baba samehe, Baba samehe, Baba samehe, Baba samehe, katika nchi ambayo ng'ombe imepewa heshima. Baba samehe, Baba samehe, Baba samehe. Wote waulizi kwako tena, wanauliza kwa bahari, wanauliza kwa miungu, wanauliza kwa sanamu. Baba samehe, Baba samehe, ponya nchi yetu, ponya nchi yetu, ponya nchi yetu, ponya nchi yetu, ponya nchi yetu na ile ghadhabu kuu.
Baba, tunatubu leo, tunaomba uiponye nchi ya Tanzania, tunaomba iponye nchi yetu ya Bwana, tunaomba utuhurumie Bwana, katika jina la Yesu.
Baba ponya na ile hasira kuu.
Amani yako itawale katika nchi ya Tanzania, amani yako izidi kutawala.
Baba ponya, ponya viongozi, ponya rais, ponya wastaafu, ponya watawala, ponya uchumi wetu.
Wetu tunakuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunatubu Bwana, tunatubu Bwana, tunaomba rehema Bwana, Mungu wa rehema, wewe ni wa huruma.
Baba samehe, tuepushe na ghadhabu kuu, tuepushe Bwana, tuepushe Bwana, tuepushe Bwana. Wako wanaojiuza ziko habari za ushoga.
Kama wewe ungehesabu maovu yetu, ni nani angeweza kusimama mbele zako?
Baba samehe Tanzania hii, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana.
Kwako kuna msamaha wa dhambi, ili ya kwamba wewe uogopwe.
Umetuhurumia, umetuhurumia Baba, tunalia, tunalia, tunalia kwa habari ya Tanzania, tunalia kwa habari ya Tanzania, tunalia katika jina Yesu.
Ndio maana Mungu wetu tunatubu, ndio maana Mungu wetu tunaomba rehema katika jina la Yesu. Ponya Tanzania, ponya ardhi ya Tanzania, wafunge wa Tanzania, waokoe wa Tanzania, wafungue wa Tanzania.
E Bwana, samehe nchi yetu, samehe mahakama, samehe serikali, samehe bunge, samehe vituo vya shule, samehe wanafunzi wa vyuo, samehe vyuo vyetu, samehe mashule yetu, samehe mikoa yetu, samehe wilaya zetu, samehe vijiji vyetu, samehe vitongoji vyetu, katika jina lenye nguvu la Yesu.
Baba, tunaomba uifungue serikali yetu ya Bwana, haki itatendeka katika nchi ya Tanzania, haki yako itasimama e Bwana, maana neno lako linasema ya kwamba haki inainua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Baba, tunaomba haki yako ikasimame katika nchi ya Tanzania, haki katika mahakama zetu, haki katika serikali yetu.
Baba ni wewe,
Mungu wetu tunakuomba, tunaomba rehema Bwana, tuponye Bwana, turehemu Bwana, rehemu nchi yetu e Bwana, ponye Tanzania e Bwana, katika jina la Yesu tunakutukuza Mungu wetu, maana wewe unaweza, hakuna aliye kama wewe.
Baba ni wewe, Baba ni wewe, Baba ni wewe. Haleluya. Mahali hapa ulipo, naomba nisikilize tena.
Haleluya.
Leo ni siku ya tatu ya kampeni kama tulivyosikia. Naomba ombea uchaguzi wa nchi wa huu mwaka, ombea kampeni zote zinazoendelea. Kataa roho yoyote chafu iliyokusudiwa juu ya uchaguzi wa mwaka. Kataa roho yoyote ya mauti.
Kataa roho ya umwagaji wa damu, kataa roho ya uonevu, kataa juu ya nchi yetu. Ombea uchaguzi wa nchi, tamka neno mbele za Bwana. Hebu mwachie Mungu awajibike. Sema neno mbele za Bwana, mwambie Mungu, sisi ni wanadamu, hatujui mpango wako.
Haleluya, Mungu wetu, Mungu wetu, angalia mwaka huu e Bwana wa uchaguzi, na ziko e Bwana kampeni zinazoendelea katika nchi yetu e Bwana.
E Bwana uliye hai, tunaiombea nchi yetu Tanzania. Bwana, tumesikia, tunatambua ya kwamba leo ni siku ya tatu ya kampeni za nchi.
Mungu wetu, wewe ni Mungu wa haki, nawe ukisema kusudi lako litasimama likayatimiza mapenzi yako yote.
Roho wa Bwana uliye hai, Roho wa Mungu uliye hai, unasimama Baba, lisimame jina lako juu ya nchi, lisimame jina lako juu ya nchi, lisimame Bwana, simama kila eneo, simama kila eneo, lisimame Bwana, lisimame Bwana, lisimame Bwana, shauri lako lisimame Bwana, shauri lako juu ya Tanzania lisimame, shauri lako juu ya Tanzania.
Tunaomba kusudi lako na shauri lako likasimame e Bwana, maana neno lako linasema kuna hila nyingi sana moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Tunaomba shauri lako e Bwana likasimame katika nchi yetu, katika kipindi hiki cha uchaguzi, katika kipindi hiki cha kampeni zinazoendelea katika taifa la Tanzania. Mungu ndio utakayetupa viongozi ambao watasimamia kusudi lako. Tunakataa roho ya upinzani, roho ya Amerika, roho ya mauti, roho ya dhuluma, tunaikataa katika jina la Yesu.
Tunakataa kila machafu, tunakataa kila uharibifu, tunakataa kila rushwa, tunakataa roho ya uvunjifu wa haki, tunaipinga kwa jina Yesu aliye hai, kwa jina Yesu aliye hai.
Viongozi wanaotumia ushirikina na uchawi ili kupita kwenye uchaguzi, tunawakataa kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana, walio wa kusudi lako ndio wakasimame katika nchi hii, ndio wakapita katika uchaguzi huu,
Baba, tunaisimamisha nchi kwenye mikono yako, tunaiachia nchi kwenye mikono yako Baba. Ongoza wewe, simamia wewe, simamia uchaguzi, simamia haki Bwana, simamia haki Bwana, kuanzia ngazi za wabunge, za madiwani, za wakuu wa mikoa na za rais wa nchi.
ya kutawala nchi hii, lakini wale ambao sio wa kusudi lako tunawaondoa kwa jina la Yesu, tunawatangua kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya uharibifu tunaiondoa, tunaiondoa jina la Yesu. Toka roho ya uharibifu Tanzania, toka roho ya mauti katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana, simamia wewe, pitisha watu wako wakapita watu wako, kuanzia udiwani, wakapita watu wako, kuanzia wabunge, wakapita watu wako, rais wa nchi na makamo wakapite ulioandaa Bwana, ulioandaa Yesu, ulioandaa Bwana, ulioandaa Jehova, katika jina Yesu tunawapangua waliotumwa na mauti na kuzimu, tunapangua roho mbaya, tunapangua roho za uharibifu, tunapangua viongozi ambao wameandaliwa kuzimu, tunawapangua walioandaliwa na pepo, tunawakataa kwa jina Yesu.
Haleluya Bwana, maana walio wa kusudi lako ndio watakaosimama. Rais uliyekusudia ndiye atakayesimama katika nchi hii. Wabunge uliowakusudia ndio watakaosimama katika nchi hii, na ni wewe uliowakusudia ndio watakaosimama katika utukufu wetu, maana wewe unastahili. Matendo yako ni makuu sana. Asante kwa ukuu wako Yesu, asante kwa wako Bwana, utukufu na katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaenda kinyume na kila roho ya uharibifu haina nafasi katika nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyokusudiwa na nguvu za giza tuna.